Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kwenye Washington Bureau wiki hii tunaangazia hatua ya Marekani chini ya utawala wa Rais Joe Biden ya kuiwekea Teheran vikwazo baada ya Russia kutumia drone zilizotengenezewa Iran kushambulia Ukraine mapema wiki hii. Ikulu ya Marekani pia imeelezea wasiwasi wake kuhusu kukamilika kwa haraka kwa mazungumzo ya nyuklia yanayoendelea Iran, wakati maandamano makali dhidi ya serikali yakiendelea nchini humo. Aida Isa anaisoma ripoti ya Anita Powell wa VOA kutoka ikulu ya White House.
Kuna tishio jipya kwenye anga katika mji mkuu wa Ukraine, wakati huu likitoka Iran. Ukraine imedai kwamba Russia ilitumia drone kutoka Iran katika mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya Kiev, suala ambalo Iran limekanusha, huku Russia ikiendelea kuwa kimya. Hapa mjini Washington, msemaji wa White House Karine Jean-Pierre alijibu maswali ya VOA kuhusu drone kutoka Iran na namna Marekani inavyopanga kushughulikia suala hilo.
They have not been truthful.
Iran imekataa kusema ukweli kuhusu suala hilo, ikiendelea kukanusha kuipa silaha Russia ili zitumike kwenye mashambulizi dhidi ya Ukraine. Kulingana na ripoti ya kijasusi, Iran inapanga kuuza silaha zaidi kwa Russia ili zitumike kwenye mashambulizi ya Ukraine, ingawa inakanusha madai hayo. Tunachokifanya sasa ni kuendelea kuhakikisha vikwazo vya uuzaji wa silaha dhidi ya Russia na Iran. Hilo ndilo tutakalofanya kuanzia sasa kwenda mbele, ili kuhakikisha inakuwa vigumu kwa Iran kuiuzia Russia silaha.
Wachambuzi kama vile Anthony Cordesman kutoka kituo cha masomo maalum ya kimataifa wanasema kwamba hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa na mataifa ya magharibi dhidi ya Iran.
If it comes to consequences, about all you can do is
Inapokuja swala la kuadhibu, hatua zinazochukuliwa ni zile ambazo zimekuwepo kwa miezi kadhaa. Unalenga watu pamoja na mashirika yanayouza au kununua silaha hizo na kisha kuwawekea baadhi yao vikwazo. Matokeo yake siyo ya kuridhisha.
Marekani katika siku za karibuni imekuwa ikizungumzia wazi kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea nchini Iran kufuatia kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 22 mwezi uliopita akiwa mikononi mwa polisi kwenye mji mkuu wa Tehran kwa madai ya kukiuka kanuni za kuvaa hijab.
The eyes of the world are rightly.
Macho ya ulimwengu kwa sasa yameelekezwa Iran kwa waandamanaji wenye ujasiri wanaopinga utawala kandamizi huku wakidai haki zao na sio za wanawake pekee bali za kila mmoja kwa jumla. Wakati Marekani ikisimama nao wanapoendelea na juhudi zao, tumechukua hatua kadhaa katika siku za karibuni ili kuuwajibisha utawala wa Iran kutokana na matendo yake.
Jennifer anasema kwamba baadhi ya hatua ni pamoja na vikwazo dhidi ya maafisa wa ngazi za juu kwenye utawala wa Iran pamoja na msaada wa mawasiliano kutoka Marekani kwa watu wa Iran ili waweze kuwasiliana wenyewe pamoja na kuweza kutumia majukwaa ya mawasiliano yaliyopo. White House pia inaeleza wasiwasi wake kwamba mazungumzo ya makubaliano ya nyuklia ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miezi kadhaa kati ya mataifa ya Magharibi na Tehran huenda yakakwama. Karine Jean-Pierre anasema kwamba kwa sasa haoni maafikiano ya karibuni kuhusu mkataba huo. Wachambuzi wanasema kwamba mkataba huo maarufu kama Joint Comprehensive Plan of Action au JCPOA umekumbwa na utata tangu mwaka 2021 baada ya uchaguzi mkuu ulioleta kiongozi mwenye msimamo mkali nchini Iran.
the JCPOA was in.
Mkataba wa JCPOA uliingia kwenye matatizo makubwa tangu baada ya uchaguzi wa Iran kufanyika. Kimsingi, Iran ina demokrasia pamoja na misimamo mikali kwa wakati mmoja. Kwa kiasi fulani, serikali imekuwa na ustahimilivu kushinda baadhi ya viongozi wa kidini. Rais aliyeko madarakani pia ni kiongozi wa kidini mwenye msimamo mkali wa kihafidhina.
Marekani inasema kwamba utawala wa Iran unahitajika ulegeze msimamo wake kidogo, suala ambalo waandamanaji pia wanaonekana kuitisha. Aida Isa, VOA, Washington.
Asanti sana Aida Isa kwa ripoti hiyo kutoka hapa Washington DC. Jina langu ni Harrison Kamau na hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau. Hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana.